Ya saa 11 jioni tarehe 1 mwezi huu, watoto watano walilishwa sumu na mama yao mzazi Veronica Gabriel, ambaye pia licha ya kuwa mjamzito alikunywa sumu hiyo na kupelekea watoto wawili kufariki dunia. Mmoja wa wanafamilia amepata taarifa ya ndugu yake kunywa sumu na kuwalisha watoto wake kupitia vyombo vya habari.
Hawa ni watoto wa babangu mdogo. Unaona? Kwa hiyo usipokuwa karibu na mzazi si rahisi kufuatiliana nyewe watoto.
Sababu ni zipi zilizompelekea Veronica Gabriel kunywa sumu na kuwalisha sumu watoto wake?
Sikusikii.
Wanapiga vibarua hadi nachoka, hata nguvu zinaisha wakati mwingine, hata siku hii nimelala njaa na mchana. Kwa kweli niliona mazingira yamenichosha, nikasema heri nife nipumzike.
Sasa kwa nini uamue ufe wewe na watoto? Watoto nao wamekosa nini uliamua kuwafanyia ulichofanya?
Kwa kweli niliona hivi, hata kama nikiwacha watoto, maana hata ndugu walichaka nitenga na makaka matatu walichaka nitenga. Niliona hivi hata ndugu na kaka watatu, lakini walichaka nitenga, baba naye alichaka kamatwa. Kwa kweli nilifikiria hata kama nikiwacha wanateseka tu, nikaona bora nife nao.
Hali zao zinaendeleaje kwa sasa?
Kwa walipofika hapa tuliwapatia huduma ya kwanza pamoja na matibabu mengine ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa, na hali zao zimeendelea kuwa bora kadiri siku zinavyozidi kwenda, na mpaka sasa kama tunavyoona wako vizuri na wanaendelea vizuri na afya zao.
Na ndipo mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule akaagiza afisa ustawi wa jamii kushauri serikali namna bora ya kuwatunza watoto hawa.
Tunamwagiza mtu wa ustawi wa jamii aje afuatilie watoto hawa na familia hii, lakini wao ni wataalamu, waje watushauri namna gani watoto hawa wataendelea kuishi. Kama tulivyosikia mama anasema yuko nao yeye peke yake. Mama huyu sasa hivi yuko chini ya vyombo vya usalama. Kwa hiyo sasa watoto hawa wanahitaji kuendelea kutunzwa, wanahitaji kuendelea kusoma. Tunaona umri wao mdogo, wengine ni wa hata shule hawawezi kuenda, wengine wanatakiwa waanze umri wa kwenda shule. Kwa hiyo lazima kama serikali tushirikiane na wadau kuona namna watoto wao wanapata haki yao ya kuishi na haki zao zingine kama walivyo watoto.
Huyu yuko chini ya uangalizi wa polisi sasa hivi. Tutamhoji mtoto mmoja baada ya mwingine, atakuwa anafahamu wazazi wake, baba zake aliozaa nao atafahamu, atakuwa anafahamu. Sasa sisi kama serikali tutachukua jukumu letu la kuwatafuta, na sheria iko wazi. Mzazi wa kiume wa kike, kama huwajibiki kwa mtoto wako, sheria inachukua mkondo wake.
Nikiripoti kutoka wilayani Chato mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.